Ni rasmi sasa kuwa wakazi wanaotumia kivukio cha Likoni wataruhusiwa kutumia daraja la kuelea la Liwatoni kuanzia Januari mosi. Rais Uhuru Kenyatta ametoa ahadi hii katika hafla ya uzinduzi, huku viongozi kutoka mkoa wa Pwani wakiunga mikakati hii ya kubadili sura ya uchukuzi katika eneo la Pwani. Kama anavyoarifu sasa Francis Mtalaki.
Ngani daraja la kuelea la Liwatoni linafungua ukurasa wa matukio wa mabadiliko katika kivuko cha Likoni. Ni rasmi sasa, kuanzia Januari mwakani, zaidi ya abiria 300,000 watatumia daraja hili kuvuka upande wa Likoni na kisiwani.
Itawezesha Mkenya yeyote kuweza kutembea masaa ile ambaye anataka, kwenda nyumbani, kuingia kazi, kufanya shughuli zake bila matatizo.
Watu wa Likoni maisha yao yatabadilika.
Kabisa.
Watu wa Kwale kwa jumla.
Rais Kenyatta akisisitiza kuwa usafiri huu utakuwa ni bure bilashi na kuwa wakunufaika ni wananchi wa kawaida, kupunguza muda wa kuvuka na msongamano na kukanyagana katika kivuko cha Likoni. Usafiri huu ukigharimu shilingi bilioni 1.9 kwa siku zilizosalia. Ukarabati wa mwisho ndio unakamilika.
Sasa hawa zaidi ya watu 300,000, when your time is ready, dakika 10 umevuka, umeenda nyumbani ama umeingia kazini. Na hiyo ndio sisi tulikuwa tunataka.
Sasa hivi bei za viwanja zimepanda, bei ya nyumba zetu za kupangisha zimepanda. Likoni imekuwa another city on its own, Your Excellency.
Wakazi waliofika kushuhudia kwa umbali wamesalia tu na ngoja ngoja ya wakati rasmi wa kuanza kuvuka katika daraja hili.
Kwa twateseka msukumano, sangine waweza fika kule times zimeisha, wafaa uingie kazini, unachelewa kazini.
Watu wengi sasa biashara zitakuwa zinafanyika ambapo watu watakuwa wanawahi, kama ni kwenda sokoni Kongowea watakuwa wanafika kwa wakati kwa sababu ya hii daraja.
Ni rasmi sasa, Januari mosi mwaka 2021 wakazi wa Mombasa wataanza kutumia daraja la Liwatoni, hii ikiwa ni afueni kubwa ya kuweza kupunguza msongamano hususan katika kivuko cha Likoni. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.